Makamu wa Rais wa Cuba Salvador Antonio Valdes Mesa ametembelea kiwanda cha mfano barani Afrika cha kutengenezea viuatilifu vya kuua viluilui vya malaria kilichopo Kibaha huko mkoani Pwani na wataalamu kutoka nchini Cuba.
Akizungumza akiwa kiwandani hapo, makamu wa rais Salvador amesema kuwa kiwanda hicho kitakapoanza kazi kitawezesha Tanzania kupiga hatua katika mapambano dhidi ya ugonjwa wa malaria. Taarifa zaidi na Joseph Chiwale kutoka mkoani Pwani.
Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Cuba Salvador Valdes Mesa akiwasili Kibaha mkoani Pwani kukagua kiwanda cha mfano barani Afrika cha kuzalisha viuatilifu vya kuua viluilui vya malaria ambacho kimejengwa na wataalamu kutoka nchini Cuba. Wakimkaribisha makamu wa rais wa Jamhuri ya Cuba kukagua kiwanda hicho, mkurugenzi mtendaji wa shirika la maendeleo la taifa NDC Mlingi Mkucha pamoja na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa shirika hilo Samuel Nyantahe wamesema kazi ya ujenzi wa kiwanda hicho umekamilika mwanzoni mwa mwaka jana na kinatarajiwa kuanza uzalishaji wake mwishoni mwa wiki hii na kitazalisha lita milioni 2 kwa mwaka. Akizungumza mara baada ya kufika katika kiwanda hicho, makamu wa rais wa Cuba Salvador amesema amefurahishwa na hatua ya kiwanda hicho na kubainisha kwamba kitakapoanza kufanya kazi kama alivyoelezwa, basi Tanzania itakuwa imepiga hatua kubwa katika mapambano dhidi ya ugonjwa wa malaria. Kwa upande wake, waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto Ummy Mwalimu amesema kiwanda hicho kitakapoanza uzalishaji wake kitaipunguzia serikali mzigo mkubwa ambao ilikuwa ikiutumia kununulia dawa za kutibu ugonjwa wa malaria, Zika, chikungunya pamoja na fedha nyingine ambazo serikali ilikuwa ikizitumia kununulia vyandarua vyenye dawa.
Lengo la kiwanda hiki kinatengeneza kwa kitaalamu wanaita kinatengeneza viuatilifu ambacho kinaenda kuua viluilui vya mbu. Kwa hiyo kabla mbu hajakuwa mbu, wakati tu ndo anaanza kuwa kwenye ile hatua ya kwanza ya kuwa mbu, kwa dawa ambayo inatengenezwa hapa ndio inaenda kuua huyo kiluilui ambaye anasababisha mbu, na kama tunavyofahamu mbu anasababisha ugonjwa wa malaria, lakini pia sasa hivi kuna homa ya Zika, lakini pia kuna chikungunya zimeingia. Kwa hiyo ni jambo ambalo uzalishaji ukianza itatusaidia sana kupunguza gharama za kutibu watu malaria, za kununua vyandarua, lakini pia za kupuliza dawa za kuua wadudu wa mbu.
Naye mkuu wa mkoa wa Pwani Mhandisi Evarist Ndikilo amesema uzalishaji katika kiwanda hicho utakapoanza kutafungua fursa za ajira kwa wakazi wote wa mkoa wa Pwani, huku akiendelea kuihakikishia serikali kwamba mkoa wa Pwani umejipanga vilivyo na umetenga maeneo mengi kwa ajili ya uwekezaji wa viwanda.
Nimepata taarifa kwamba kuna uwezekano kwamba tukawa na kiwanda kikubwa sana cha madawa. Ombi letu sisi kama Pwani kwamba ardhi tunayo, kwa hiyo kiwanda kile kije mkoa wa Pwani na hasa hapa Kibaha, ardhi ipo ili kiwanda hicho kikubwa cha madawa kiweze kujengwa katika mkoa wetu wa Pwani. Tuendeleze na azma yetu ya kuwa mkoa wa viwanda, lakini pia tutengeneze ajira za kutosha katika mkoa wetu wa Pwani.
Joseph Chewale, TBC, Kibaha, Pwani.
Tayari makamu huyo wa rais wa Cuba Salvador Antonio Valdes Mesa ameondoka nchini baada ya kumaliza ziara yake ya kikazi ya siku 3 kwa mwaliko wa makamu wa rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan.
Ziara hiyo ilikuwa na lengo la kuendeleza na kuimarisha ushirikiano baina ya Tanzania na Cuba katika sekta mbalimbali zikiwemo zile za elimu, afya, utamaduni, michezo na utalii. Katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, makamu wa rais wa Cuba ameagwa na mwenyeji wake makamu wa rais Samia Suluhu Hassan.